Unapigwa pigwa tu unakubali. Twende kwa wale kupiga. Yaani atanieleza vizuri shegesha zangu anazijua kabisa biba Uozo. Yaani
Mama, huyu hapo mwenyewe.
Umepigwa na mlevi?
Ndio.
Haba mtu mzima, ajisogeze mwenyewe. Taratibu tili tala mkubwa wewe ujikwai. Hakunipigia chango langu kisa nini? Yani sababu uliyosababisha ulipiga chango langu mamkubwa. Wewe ujikwai?
Mimi nimempiga mwanao wewe.
Ina maana huyu chizi taira mwendawazimu mwezi mchanga huyu amepita hatua ngapi huko, tumetoka na hatua ngapi huko, tumewaona mpaka aje kukusema wewe mtu mzima usiokuwa na haya usiojua vibaya, sura kaa kokwa, wewe ujikwai.
Sikiliza bwana. Sikia kwanza, sikia sasa, sikia.
Nakusikia ehe.
Mimi mwanao nimempiga ndio.
Sababu ya kumpiga mwanangu ni nini?
Sasa kwani kumpigia mtu mpaka kuna sababu?
Ulimfanya nini mpaka akakupiga huyo?
Mimi natembea tu njiani nimefika kaniuta wewe mtoto njoo, mimi nikaanza nataka nitume kanipiga bonge mbao.
Yaani mpaka tumbo la uzazi limenishika, nakwambia hapa, nakwambia najisikia tumbo, yani tumbo linaanza kunivuruga mamkubwa.
Yaani hata ungekuwa wewe ungempiga tu.
Sababu ya kunipigia chango langu ni nini yani?
Sasa mimi nakutana naye njiani, ananipita hata kunisalimia anisalimii.
Hii ni maajabu.
Aya, toka ulivyosalimia kutoka asubuhi mpaka sasa hivi umepata shilingi ngapi?
Sikia sasa, sikia, sijamaliza. Sikia nini? Umeona? Nisalimie, hataki kunisalimia. Anambia wewe kama usalimia wakubwa nitakupiga. Sasa ananiambia oh, kama wewe mwanaume kweli nipige.
Wewe nilikusalimia, shikamoo babu, kunijibu.
Sasa mie babu, haya wewe utakosa kumpiga mtu kama huyo?
Kuitwa babu. Haya, angekusalimia shikamoo bibi ungeitika.
Hebu
Haya, kaiacha babu angekuita bibi.
Nitakupiga na wewe sasa.
Kakutia bao la mgongo, wewe unamrudishia, hujatamrudishia. Una hata haya.
Umenipiga mkono una chuma.
Na chuma.
Nyewe kwa mnagonga mawe yenyewe. Mikono imekomaa. Fresh. Natia mavi ya kuku mkono uoze. Washenzi huli mzima.